Wanajiita Gen Z. Kwa hivyo ndugu yangu, leo utaongelea nini kuhusu the Gen Zs in Kenya?
What I can talk about Gen Z, every Gen Z should respect everyone is hustle. Kila mtu aheshimu hustle ya mtu.
Hey, excuse me, why are you talking about my ass?
Aheshimu kazi ya kila mtu.
Oh, sorry, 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 ni hustle, si asshole.
Oh.
Oh, sasa kila mtu arespect kazi ya kila mtu. Unaona kama mi venye nafanya kazi Bet Falme, kila mtu aheshimu kazi ya mtu.
Na iwepo mtu angekuuliza hiyo Bet Falme ni nini, basi wewe kama Gen Z.
Bet Falme ni betting company ambayo unacheza kutoka from as low as 10 bob. Una bet vizuri pale, iko na high odds, unapata kujishindia mamilioni ambayo mi nacheza. Nasema kila mtu aheshimu hustle ya kila mtu.
Sorry, ni hustle, si asshole.
I was talking about us all.
Oh,
We all, everybody should respect us all.
So wewe umetokea street na fomu ya kuchanua Gen Zs.
Gen Z wachanuke, waweze kuinvest vizuri pale, wacheze Bet Falme. Ni link tu una click hapa, una register, una bet.
No.
Unangoja, si unaona kama sasa niko na bet slip yangu, nangoja 50,000 hapa possible win na nishashinda in.
No.
Faster faster tu unashinda. Kwanza ukijoin Bet Falme unakuwa mfalme. Si unasikia Bet Falme? Sasa kila mtu aheshimu tu hustle ya kila mtu. Hata unajua mi siwezi kutamka vizuri sana.
Sorry, si asshole, ni hustle.
Umenicorrect sana, unakosea sana pia. Sasa
Next time uangalie your words.
Ulikuwa unadhani naongelea ass yako.
Okay, thank you guys.
I was talking about us all.
Thank you.
Us all. Everybody should respect everybody. Wewe tutaonana. Yeah. Umejua Bet Falme?
Nimejua, asante sana.
Sawa.